Injinia Omary Mungia Zuberi ni miongoni mwa wateule wa wagombea jimbo la Korogwe mjini. Tulikuwa wagombea 7, nilikuwa miongoni mwa wagombea. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wana Korogwe mjini kuhamasika kwa wingi kuja kwenye uzinduzi wetu wa kampeni ya ubunge kwenye wilaya yetu ya Korogwe mjini. Kikubwa nyinyi mmeona wanahabari, umati ulikuwa ni mkubwa, hamasa ni kubwa, kwa maana kwamba sisi wana CCM inatupa uhai wa chama chetu, kwamba Rais Samia Suluhu kazi aliyofanya ni kazi iliyotukuka. Maana watu wamevutika wenyewe kuja kusikiliza, je, huyu mbunge mpya chama cha Mapinduzi kimetuletea ni mbunge wa aina gani? Wamemuona mbunge wetu teule kakaangu Charles Mhando Njama ambaye kamati kuu imemteua kwa kipindi hichi cha miaka 5 ijayo, Mungu akijalia uhai na uzima, basi awe mbunge wetu katika jimbo letu la Korogwe mjini, tuletea maendeleo na kutuletea amani na umoja na mshikamano. Ndugu wanahabari, kampeni mtaji watu na watu ndio nyinyi wanahabari, ni kitu muhimu sana. Niwaombe sana tushikamane, tunadi sera za Chama cha Mapinduzi, tunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumnadi Mheshimiwa Rais. Nyie wote mnaona faida za Mheshimiwa Rais kwenye wilaya ya Korogwe mjini. Mmesikia hapa miradi mingi imetajwa ya elimu, ya maji, ya afya. Mbunge aliyopita amefanya kazi kubwa kwa nafasi yake, na sasa hivi mbunge mpya amepewa ilani ya Chama Mapinduzi, akatekeleza ilani ya Chama Mapinduzi, akapokea mtangulizi wake. Na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tutaendelea kushikamana na mbunge na Mheshimiwa Rais kumtafutia kula uvungu kwa uvungu, mlango kwa mlango, bila kuchoka. Kwa hiyo tuko hapa kama kufungua, huu ni ufunguzi, ndio tunaanza kazi kuanzia leo. Kila mtu, kila mwanachama mwana CCM anaingia mlango kwa mlango, uvungu kwa uvungu, kutafuta kura za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan apate kura nyingi za kishindo. Haswa haswa sisi Korogwe mjini, sisi hapa ni Dodoma ya mkoa wa Tanga, tupo katikati. Nataka tuongoze kwa kura nyingi Samia Suluhu apate kutoka wilaya yetu ya Korogwe mjini, na mheshimiwa mbunge wetu tumpe kura nyingi ili ashinde, aonyeshe watu ambao sio wana CCM waone kwamba huyu ni mtu kipenzi cha wanakorogwe ambaye wote kama chama na wananchi tutamuunga mkono kwenda kumsaidia naye kutekeleza miradi ya maendeleo na kuendelea na Chama cha Mapinduzi chetu.
Na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wateule yale majina 7 yaliyorudi. Na hapo umezungumzia swala zima la kuvunja makundi. Sambamba na hilo, viongozi wa chama pia wamezungumzia kuvunja makundi. Wito wako ni?
Asante ndugu mwandishi. Kiuhalisia uchaguzi wowote una makundi, uchaguzi wa aina yoyote una makundi. Makundi ni miongoni mwa misingi ya uchaguzi, na maana kwamba katika sisi wagombea 7 ambao tumerudi majina yetu, kila mmoja alikuwa na makundi yake au wafuasi au wapenzi wake. Nimetumia jukwaa la leo mimi kuzungumza kwamba sisi wote tulikuwa na makundi yetu, lakini kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imemteua mmoja wetu kwenye kura za maoni. Kura za maoni ni mchakato, ni maoni yashapita, lakini chama kinateua mtu mmoja wa kuwakilisha jimbo la Korogwe. Sisi wote 7 sisi tunatosha kuwa wabunge, tunatosha kuwa wabunge, lakini chama kamati kuu imeamua ndugu yetu CPA Charles Mhando Njama awe kuwa mbunge wetu, Mungu akijalia uhai na uzima, wa jimbo la Korogwe mjini. Hivyo basi nimewaasa, naenda kuwaasa ndugu zangu, wapenzi wangu mimi na wapenzi wa ndugu wagombea wengine, uchaguzi, kura za maoni zimekwisha. Sasa hivi sisi wote ni wasaidizi wa Bwana Njama. Tupite kwa watu wetu wa wanatunga mkono, tukamsemee Njama na wao wakasaidia kazi ya Njama. Sio Njama tu, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wote timu zetu wagombea, tuvunje timu zetu ziende zikafanya kazi ya Mheshimiwa Rais na kazi ya Mheshimiwa na mbunge wetu mteule Charles Mhando Njama, ili chama chetu kishike dola na tupate kura za kishindo kwenye wilaya ya Korogwe mjini. Huo ndio wito wangu ambao nimeutoa na naendelea kutoa kwa makundi yote ya wagombea tuliokuwa nayo. Asanteni sana.